رمضان كريم كريم كريم.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Islam popote mlipo dunia nzima, kama jinsi tulivyoahidi platform show kwa kuanza mwezi mtukufu wa Ramadhani salama usalimini na kupata maneno ya faida insha Allah. Na leo tunasema tunaufungua mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kupata mawaidha hapa nchini kwetu Burundi kupitia TV ya Platform Show na Maalim Abdi John, kipenzi cha watu, naweza nikasema hivyo. Ni shekhe wetu, nafikiri dunia nzima mnamfahamu, na bila kuchelewa insha Allah tumemtembelea na ametupa faida, acha tumsikilize. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahi rahmani rahim. Salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuhu. Ndugu zangu duniani Waislamu, pongezi. Masaa madogo tu mwezi utaandama duniani na tutakuwa tumeingia katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani mwaka 2021. Hanian lakum, tunakupeni pongezi kwa taufiki ya Allah kwa nyote ambao mwezi utaandama tukiwa hai. Mungu tusamee madhambi yetu. Allahumma amina. Ashukuriwe Allah, rehma na amani zimiminike alipolala nabii wa umma Mtume Muhammadin na ali zake na sahaba zake. Uwe nami katika mengi ambayo yatatusaidia ndani ya Ramadhani. Dakika zetu 10 tu nadhani utakuwa umefaidika. Swaumu ya Ramadhani ni amri ya kutoka kwa Mungu kama alivyosema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini, ikiandama mwezi ni lazima kufunga kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla, ili tufikie ucha Mungu. Hiyo inaonyesha ni nguzo katika nguzo za Uislamu, na hivyo hata katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, mwezi ukionekana tufunge. Na hata ijma'ul umma, wanavyoni wote bila shaka. Ramadhani fadhila zake, fadhila ya Ramadhani na fadhila kubwa sana, na ina upeo mkubwa sana kwa yoyote ambayo utakayejaliwa kuudiriki mwezi wa Ramadhani. Lililokuwa la kawaida miezi ya kawaida linakuwa la juu sana katika mwezi wa Ramadhani. Suna inalipwa faradhi na faradhi inalipwa mara na mara maradufu. Miongoni mwa yale ambayo ni mazuri kufanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, sadaka. Sadaka kwa wingi sana. Waislamu tuwe makarimu sana. Anasema Rasulu wa umma, afdal sadaqa sadaqat fi Ramadhan, sadaka bora ni sadaka ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mmoja ya mazuri mwezi wa Ramadhani, qiyamul laili, watu kuacha vitanda na kuamka usiku kusali. Mmesifiwa na Allah katika Qur'ani, anasema tatajafa junubuhum anil madaji, miili yenu itakuwa mikavu kwa kukataa kulala. Faida na mengi mazuri ya kufanya katika mwezi wa Qur'ani ni mwezi wa Ramadhani ni kusoma Qur'ani kwa wingi. Pia programu nzuri ni kufanya itikafu 10 la mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Na moja katika ibada nzuri ndani ya mwezi wa Ramadhani, al-i'timar, kufanya umra, kwenda Maka mwezi wa Ramadhani. Iko hadithi inasema ukishuhudia umra mwezi wa Ramadhani unafananishwa kuhiji pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuifahamu vipi Ramadhani? Ni kwa kuthibitishwa mwezi kuandama katika siku 29. La haukuandama basi tukamilishe Shaabani siku 30, na hapo itakuwa hakuna cha kusubiri bali kufunga. Leo tunakamilisha Ramadhani Shaabani siku 30, na kesho haisubiriwi isipokuwa leo tunalala na nia. Sharti za swaumu, kwanza uwe Muislamu. Muislamu ni sharti ya kwanza, alafu uwe na akili. Ukiwa na akili hiyo ni sharti ya uwe kufunga. Alafu uwe balighi, mtu ambaye umekwisha kuwa, alafu uwe umeepukika katika hedhi na nifasi kwa kina mama, na pia uwe na swiha, usiwe mgonjwa. Masharti hayo yakienea yanakupeleka we kuwajibika kufunga mwezi wa Ramadhani. Pia Mwenyezi Mungu kaweka ruhusa kwa watu kula mchana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ukiwa safarini, safari ambayo inaweza kuwa maili 48, unaweza ukala mchana, fa'iddatun min ayamin ukhar, ukalipa siku zijazo. Au unaweza kuwa mgonjwa, magonjwa yoyote haitizami uzito wa mgonjwa, kwa sababu Mungu anasema faman kana minkum maridan, ukiwa tu mgonjwa ukiamini ni gripe inaitakusumbua, una ruhusa. Ni jicho labda linauma, una ruhusa. Ni ruhusa, si mpaka magonjwa makubwa ya kuzidi, hapana.
Ukiwa tu mgonjwa unaruhusiwa kula au kuendelea unafunga. Kwa hivyo hapo hawatakwambia magonjwa fulani, hapana. Alafu mtu mwingine, mtu ambaye umebeba huko mjamzito au unanyonyesha, unaruhusiwa kula mchana, kisha unaamua kulipa swaumu au kulipa fidia. Kimoja kati ya hivyo viwili. Unaweza kula mchana ukatoa fidia ya chakula na usilipagi swaumu, au ukala mchana ukalipa swaumu baada ya Ramadhani. Pia watu wanaruhusiwa kula mchana, ashabi a'mali al-mashaqqa, watu ambao wana kazi nzito, wanachimba dhahabu, wanavunja vyuma, afya inadhoofika. Mnaruhusiwa kula mchana kisha mtalipa, au mnaweza mkatoa fidia. Wa ala alladhina yutiquna fidyatun ta'amu miskin. Allah anasema kama itakuwa uzito unaruhusiwa kutoa fidia. Alafu mtu mwingine ambao unaweza kula mchana, man ghalabahu aljua wal atash wa khafa almaut. Hii inawezekana mtu swaumu imemzidi mpaka mwisho, ni sekonda roho inaweza ikatoka. Bwana usijiui, kula mchana utalipa hiyo siku. Allah anasema wala tulqu biaidikum ila tahluka, usifikii kufa kujisababishia kufa. Alhaidhu wanufasa, mtu ukiwa hedhi au nifasi, wewe utakula mchana lakini utalipa swaumu. Nguzo za swaumu, moja ni nia, kulala na nia au kuweka nia ya Ramadhani nzima. Ziko madhehebu wananuia na waitu swaumu ghadian, hivyo yako madhahibu wanakwenda huko, na iko madhehebu tu nia mahaluha alqalbi, fasi yake ni rohoni. Halafu jambo la pili katika nguzo za swaumu, alimsak. Alimsak anil muftirat, kujiepusha na vinavyoharibu swaumu tangu alfajiri kuchomoka mpaka jua kuzama. Suna za swaumu ni kula daku. Kula daku, na wakati wa daku ni mwisho wa usiku, na daku ina siri. Anasema Rasulu wa umma, tasaharu fa inna fi suhuri baraka, kuleni daku, hakika chakula daku kuna baraka za Allah. Alafu jambo la pili katika suna, ta'jilul fitri ratabin au ma, kuwa mroho wakati wa kufuturu. Na futari wa Islam sio ndizi, futari wa Islam sio uji, futari wa Islam ni vitu viwili, ni ima ule tende maghribi, wakati imefikia wakati wa futari. Kufuturu, neno kufuturu ni tende, ni tende ndo futari, sio uji, sio ndizi, tende. Waislamu katafuteni tende katika maduka mbalimbali duniani, uwe na tende kwa sababu ndiyo sunna ya Rasulul Umma Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam, ni tende ndo hadithi inataja. Kwa hivyo futari iwe tende. Kisha akaelewa kama tunaweza kukosa tende, akasema ni maji. Vitu viwili ndio Muislamu uanze kuweka tumboni na uombe dua. Katika sunna nyingine, au kile utachokula baada ya tende, ile ni chakula tu, ile ni chakula. Sunna nyingine ni dua wakati unafuturu, dua inapokelewa kwa Allah tabaraka wa taala, na hata Rasulul Umma akaona wivu akatuachia Allahumma laka sumtu wa ala rizqika. Ziko dua hii, baadhi ya wanachuoni wamesema haimo, lakini imo. Bakari Jazairi katika kitabu chake ameweka hiyo, ameweka mmoja katika wanadini wa Mamlakatul Arabia Saudia, Bakar Jazairi nimezungumza, ameweka hiyo katika dalili aliyoitumia. Pia ziko dua zingine, fal muhimu ni dua. Halafu pia katika hayo ni kujiepusha sana katika sunna na yale ambayo yanaweza yakaisumbua saumu yako. Kuna vitu vinachukiza, makruhati saumu, vitu vinachukiza kwa mwenye kufunga, kupandisha maji kwenye koo, hiyo inachukiza lakini haiharibu, au kupandisha maji kwenye mapua wakati wa udhu inachukiza. Alafu kitu kingine kinachukiza ni kutazama mwanamke kwa matamanivu, inachukiza, haiharibu. Au fikra ya tendo la kimapenzi inachukiza swaumu lakini haiharibu swaumu. Au kukaa unacheza na wanawake ambao si halali yako inachukiza. Au kumtafunia mtoto chakula ni moja inachukiza swaumu. Au hijama, kurumikwa, inachukiza swaumu. Halafu kuna mambo ambayo yanapendeza katika mwezi wa Ramadhani, au mtu akiwa swaumu kupiga mswaki. Kupiga mswaki mchana, hiyo haina matatizo yoyote. Kukoga mchana mwezi wa Ramadhani una swaumu, hakuna matatizo lolote. Kugusana na mke wako hakuna tatizo lolote. Kuonja chakula usimezi ili usikie kama chakula kiko sawa kwa wakina mama, hiyo imeruhusiwa. Kupaka wanja, hata mwanaume anapaka wanja, hiyo inaruhusiwa.
Kula na kunywa usiku na tendo la kukutana na mke wako kindoa inaruhusiwa usiku. Hiyo inaruhusiwa kula usiku, kunywa usiku, ni starehe Mungu ameiweka katika Qur'ani. Kusafiri safari yoyote inaruhusiwa bila matatizo. Kujitibu magonjwa kwa dawa ambazo ziko nje ya kinywa inaruhusiwa, au kumtafunia mtoto chakula pia inaruhusiwa. Alafu kuna mambo yamesameheka mtu ukiwa kwenye swaumu, kama vile kumeza matapishi yalikuwa yanataka kutoka ukayarudisha, hii imesameheka. Au kutapika kwa bahati mbaya, hii imesameheka. Au umefunua kinywa au kufanya adabu ya mwayu ukakifunua nzi akaja akaingia, au kitu kingine kikaingia, hiyo imesameheka, itakuwa haiharibu swaumu. Kama vile kumeza vumbi haiharibu swaumu, au kulala na janaba. Umelala na janaba ukapitiliza, umekucha, amka ukakoge. Au kulala ukajiotea muusingizi ukaamka umeharibikiwa, au ukala au ukanywa mchana kwa kusahau, sio kwa kujisahaulisha, kwa kusahau, swaumu yako inaweza ikaendelea. Alafu yako mambo ambayo yanaharibu swaumu. Kuna mambo yanaharibu swaumu, na yakiharibu swaumu unalazimika kufanya qadha, yaani utalipa swaumu hiyo. Kula, kunywa kwa kusudi lazima utalipa. Kutapika kwa kusudi utalipa swaumu hiyo. Ukiwa katika hedhi na nifasi mwanamke utalipa swaumu hiyo. Kujitoa maji ya kiume mwanaume kwa mkono utalipa swaumu hiyo. Lakini kama yatatoka tu kwa kutazama shaitani au hali ya akili ikienda mbali, hiyo wanasema hautolipa. Kumeza kitu ambacho sio chakula utalipa. Kutamka maneno ya irtidadi utalipa. Kupoteza nia, maana kuanza swaumu bila nia utalipa. Kula au kunywa umekaa ndani ukaelewa kama labda jua limezama, ukaanda kwenda kula chakula au ukafuturu kutoka nje, jua liko nje, we utalipa. Utalipa hiyo swaumu bila matatizo. Na ieleweke, mtu ambaye swaumu yako itakuwa imeharibika hauruhusiwi kula, utashinda tu na njaa, kwa sababu ni haramu kula mchana mwezi wa Ramadhan bila sababu. Bwana, swaumu yangu imeshaharibika, basi shinda hivyo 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 mpaka jioni, alafu utailipa. Juu ukila utakuingia katika kafara ya kulipa miezi miwili ya kufatana. Kama vile kuna yale ambayo yanaharibu swaumu na inalazimika kulipa na kutoa kafara. Kwa mfano, kukutana na mke wako mchana mwezi wa Ramadhani, hapo bila shaka unalazimika we mwanaume, sio mwanamke. Ukienda kumvamia mke wako mchana mwezi wa Ramadhani, we mwanaume, au mke wako kakutamani, ukienda we ukakutana naye, we mwanaume, wewe mwanaume unalazimika kulipa ile swaumu na kafara ya miezi miwili iliyofatana. Yaani ni kama vile kumwacha mtumwa huru. Leo hatuna watumwa, madamu hakuna watumwa utalipa miezi miwili ya kufatana bila tatizo lolote. Lakini mwanamke hapana, wewe ndio umeyaleta na ukayakubali. Ama mwanamke akikusababishia au wewe ukiwa sababu ya hicho kitu, yeye atalipa siku yake moja. Halafu kulipa zile siku, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa ruhusa, faman kana minkum maridan au ala safar fa'iddatun min ayamin ukhra. Ukiwa mgonjwa au safarini utalipa siku yoyote utakayojaliwa na Mungu, utalipa Ramadhani bila tatizo lolote. Kuna watu ambao wameruhusiwa kula mchana mwezi wa Ramadhani. Kabla ya hapo, mtu ambaye amekufa mtu na ana deni la Ramadhani, inasemekana alipiwe deni na yule walii wake, ndo atamlipia deni zile ambazo zimewekwa kiruhusa. Na huyu mtu ambaye anakufa iko na deni ya mwezi wa Ramadhani ni mtu ambaye alikuwa mgonjwa kisha akala mchana, zile siku zihesabilike, zitalipwa zile siku. Halafu kuna watu ambao wanaruhusiwa kula kisha wanatoa fidia. Mzee ambaye hawezi, kuna mtu ameshakuwa makamu, akishinda na njaa analia, kumbe ni njaa nini babu, njaa huyo ale, kisha anatoa fidia. Halafu na mgonjwa ambaye hatumainiwi kuwa atapona, huyo anaruhusiwa kula alafu atatoa fidia. Na watu ambao wana makazi mazito wanaweza wakala wakatoa fidia.
Kwa kumpa maskini kila siku swaa arbaa swaa, chakula ambayo wanamlishiza, au nisfu saa au nusu ya swaa. Swaa wanasema ni viganja vine vya mtu ambaye iko na wastani vya chakula, au nusu ya swaa, au ikakadiriwa na viongozi wa Kiislamu ili wapatie kitu kama hicho. Ni hapo tu ujumbe wangu wa leo, ndugu zangu duniani, katika kukusaidia taratibu fupi sana itakayokusaidia juu ya Ramadhani. Ramadhan Karim, nakutakia kheri na taufiki katika Ramadhani ya mwaka huyu. Mwenyezi Mungu atupokelee saumu zetu, atusamee mazambi yetu. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al mursalin walhamdulillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu amzidishie ilmu, amzidishie umri mrefu wa faida maalimu wetu Abdi John. Na naweza nikasema wapenzi wa Platform Show, msisahau kusubscribe channel ya Platform Show ili muwe wa kwanza ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kupata faida za mawaidha mbalimbali hapa nchini kwetu na mashekhe tofauti. Sina mengi insha Allah, acha na kesho tukutane. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
رمضان كريم كريم كريم،